Wakati wa kampeni zake za urais akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, sasa ni rais wa taifa William Ruto alizindua ajenda ya maendeleo yenye nguzo sita kuu kupitia muungano wa Kenya Kwanza. Ajenda hiyo ikijengwa juu ya mfumo wa uchumi wa bottom up. Miaka 3 tangu aingie madarakani, mshauri mkuu wa rais na mjumbe wa Baraza la Kiuchumi Profesa Edward Kisiang'ani ameeleza hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa ajenda hizi alipokuwa akihojiwa mbashara kupitia runinga ya Tandao.
Children are lying down or under the bed. That disturbs the president very much.
Kwa mujibu wa Profesa Kisiang'ani, moja ya nguzo kuu ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu ilianzishwa kwa lengo la kuwapatia Wakenya wa kipato cha chini makazi bora sambamba na kuunda nafasi za ajira hasa kwa vijana.
Why don't we start a housing scheme under my administration where we can put up affordable houses, but which are dignified, where children have a place to play, even if you have a bedsitter or a studio, but it's dignified, it has steam, it has gas, so that you say the space is small, but the kids can breathe, they can exhale.
Kuhusu huduma za afya, alifafanua kuwa kuanzishwa kwa mamlaka ya afya kwa umma SHA kumewezesha Wakenya wasiojiweza kupata huduma bora za afya bila mzigo wa kifedha.
The president said, why don't we contribute a little money? So it is a shared cost and create a proper health care. And what was also staring at us is private hospitals, which were part of the syndicate. Many people in government didn't want to empower public hospitals with medicine and the personnel because public hospitals mean that will deny them opportunity to access resources.
Katika sekta ya kilimo, serikali ya Rais William Ruto imeanzisha mpango wa ruzuku ya mbolea, kusambaza mbegu bora za kisasa pamoja na kutambua maeneo yenye rutuba ili kuwezesha kilimo badala ya makazi holela.
By the time President Ruto came into office, we were a food deficit nation, importing food like maize from Zambia, and you know it, even Uganda. When we have enough acreage to produce our food. But do you know the problem? Ruto said, what is the problem? He called scientists. They told him, the problem is, and he's a scientist, we are using wrong fertilizer. DAP has put a lot of acidity in our soil. Even some of the seed we were being sold was wrong. Then we had agents who were supplying fertilizer, and these agents would even manufacture their own wrong fertilizer and give the people. The whole system was
rotten.
Now, President Ruto does the following. He introduces better fertilizer, better seeds, fertilizer that is friendly to the soil.
Yes.
After he does that, he introduces the voucher system so that they call you to take the fertilizer and it is recorded digitally.
I have my voucher here.
Yes.
Profesa Kisiang'ani pia aligusia juhudi za serikali katika kusaidia biashara ndogo na za kati kupitia mfumo wa MSME, akitaja mipango kama hazina ya Hustler Fund na ushirikiano wa mpango wa Nyota kuwa ni hatua za kuwawezesha Wakenya kupata mikopo nafuu ili kukuza biashara zao.
President Ruto said, let us create an enterprise, the Hustler Fund, where people can come to borrow as less as 500 shillings. And then on this 500 shillings, Robert, they can come back. There is a saving on 500 shillings, which you keep for yourself. If you borrow 10 times, you might find that you have saved up to 1,000 shillings for the borrowing of 500. We have done that, Robert. And as a result of that, as I tell you now, 25 million people have accessed small loans through the MSME program.
yes,
Katika sekta ya uchumi wa kidijitali, mpango wa Information Super Highway umeelezwa kuwa umewezesha Wakenya wengi kupata ajira za mitandaoni kutoka nje ya nchi kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii, huku serikali ikianzisha vituo vya kidijitali katika kila wadi kuhimiza ubunifu na mawasiliano kwa Wakenya.
Information Superhighway has also addressed the issue of unemployment.
Yes.
You can go to Mtandao and get job opportunities in Singapore, in America, without traveling. So you don't have to have a passport. Ati sina passport ndio ni travel.
Alieleza kuwa serikali imeendelea kujitolea Katika kulinda mazingira kupitia juhudi za usafishaji wa mto Nairobi, kampeni za upandaji miti na kuajiri vijana kupitia mpango wa ajira mjini, yani Kazi Mtaani.
But here, somebody will tell you, those who had encroached on River Nairobi and they had built houses up to the river, they should be compensated before you clean the river.
Kwa mujibu wa serikali ya Kenya Kwanza, juhudi zinaendelea kuhakikisha utekelezaji wa ajenda zake sita, ikiwemo ni makazi nafuu, huduma za afya kupitia SHA, mageuzi katika sekta ya kilimo, msaada kwa biashara ndogo ndogo, uchumi wa kidijitali pamoja na utunzaji wa mazingira unaafikiwa kwa mafanikio. Hata hivyo, Wakenya kadhaa bado wanaamini kuwa serikali hii haijatimiza baadhi ya ahadi ilizotoa wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022. Miongoni mwa ahadi hizo ikiwemo ni kuteremsha gharama ya maisha. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.